Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ujumbe wangu kwenu na kwa nchi wanachama wa SADC ni huu ufuatao. Kwanza, tuweke kipaumbele kwenye uhawishaji wa teknolojia ya viwanda ndani ya jumuiya yetu na ndani ya Afrika, yani intra-regional and intra-Africa technology transfer, kabla ya kwenda mbali. La pili, tujikite kwenye kukuza na kuendeleza ubunifu wa watu wetu pamoja na kuhamasisha matumizi ya teknolojia rahisi, simple technology. Tatu, tuelekeze jitihada zaidi katika kujenga mazingira wezeshi kwa ajili ya kukuza sekta ya viwanda. Mazingira haya ni pamoja na nishati ya umeme ya kutosha na ya bei nafuu. Nne, tushughulikie vikwazo vyote vinavyochelewesha maendeleo ya sekta ya viwanda. Ndani ya SADC na ndani ya Afrika tunawekeana vikwazo visivyo vya maana ambavyo havifacilitate biashara miongoni mwetu. Katika mataifa yetu tuna utitiri wa taasisi za udhibiti, utitiri wa kodi, utitiri wa tozo, urasimu wa taratibu za uwekezaji, vikwazo vya mipakani na kadhalika. Hivi vyote tuna wajibu sisi ndani ya SADC countries kuvitoa. Tano, tuhimize sekta binafsi kwenye nchi zetu kuchangamkia fursa za kuwekeza kwenye sekta ya viwanda. Sekta binafsi ndio wahusika wakuu katika kujenga viwanda, na sekta binafsi za SADC ziache kulalamika, ziendelee na challenge na kuzitatua challenge. Hakuna vitu vinavyokuja bure bure. They have to face the challenge instead of complaining every day and then. Tuna madini kila nchi karibu kuna madini. Ukienda Namibia kuna madini, South Africa kuna madini, Zambia kuna madini, Tanzania kuna madini, hata Zanzibar kuna madini ya chumvi na kadhalika. Kila mahali kuna madini, kuna madini ya mafuta, kuna madini ya gesi. Kilimo, uvuvi, ufugaji na kadhalika. Soko letu ni kubwa likiwa na zaidi ya watu milioni 350. Tulichangamkie. Message sent and delivered.
Subscribe.